Safari bado ni changa kabisa, kwa sababu hii ni pambano la sita tu pekee mpaka sasa hivi ambao unaitazama. Adam Yahaya, umeshinda pambano vizuri.
Yeah.
Je, Charles Malele ulikuwa unamfahamu?
Charles Malele namfahamu, ni bondia mzuri, bondia mzoefu, ndio maana nilipokuwa naye ulingoni nikajua kwa sababu ni bondia mjanja, ana tekniki nyingi. Nilishaye kumuona sio mara chache kwamba anacheza mchezo wake kwa hivi, kwa hiyo ndio maana nika training, ndio maana raundi ya kwanza mkaona kama anacheza slow, lakini vile ndio jinsi nilikuwa namwangalia Charles Malele.
Kwa hiyo hii imeshaingia kwenye rekodi ya kwanza, si ndio?
Mimi ni bondia mkubwa.
Pambano hili la kwenu ni rekodi ya kwanza kukutana.
Ni mara kwanza.
Unajisikiaje kupata ushindi?
Najisikia raha sana kupata ushindi wa knockout. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua nilipoteza. Nilipoteza nchini Uingereza mapambano matatu mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa Uingereza na Fadhili Majia.
Yeah.
Kwa hiyo kule nilikaa nikacheza mechi tatu nikapoteza. Kwa hiyo nikarudi nimekuja kujipanga. Kwa hiyo mwezi wa 8 wa 7 naweza nikarudi tena Uingereza.
Yeah.
Yeah.
Sasa asante sana Charles, Adam Yahaya ambaye leo ameweza kupata ushindi wa KO dhidi ya Charles Malele, na ameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa na furaha na amekupa nafasi ya kukuupdate kwamba ataenda tena nje sasa hivi ugaibuni. Ugaibuni ndugu yangu Uingereza kwa, si ndio?
Yeah, England.
Una mapromota wengi kule.
Yeah, mimi niko chini ya Icon Sport.
Huko chini ya Icon Sports.
Icon Sport ambao imeshafanya kazi na Hassan Mwakinyo, alompiga Samuel Engton kipindi kile, nishafanya kazi na Nasibu Ramadhani, ndio niko nao mimi. Kama mimi niko nao chini, niko chini ya Icon Sport.
Kwa hiyo maisha yako mazuri ndugu yangu.
Hivyo hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi sana Adam Yahaya, asante.
Na pia nashukuru timu yangu Nakos Camp, nawashukuru Miguu ya Roho, najua wananiangalia sasa hivi hapa.
Yeah. Kumbe unatokea Nakos Camp.
Natokea Nakos Camp.
Safi sana Adam Yahaya, ni kitu kizuri sana. Nakos Camp mpaka sasa hivi imepandisha mabondia watatu, mmeshinda bauti mbili, mmetoka sare ya bauti moja.
Yeah. Yeah.
Uzuri sana.
Yeah.
Asante sana Adam Yahaya. Tutapiga story baadaye pia tupate nafasi ya kuweza kupata mahojiano kidogo kutoka kwa ndugu yangu Charles Malele kutoka Mtongani.
Asante, asante Kili.
Charles Malele ambaye ametoka kupoteza dhidi ya Adam Yahaya. Charles Malele, ulianza vizuri ndugu yangu, ulianza vizuri, mambo yalikuwa ni mengi, imekuwaje?
Hamna, nikwambie kitu kimoja brother. Huu ni mchezo. Kwanza napenda kushukuru Mungu.
Ndio.
Mungu namshukuru sana mkubwa, maana kwanza mimi nafunga.
Ndio.
Unaona? La pili napenda kumshukuru mamangu mmoja, mamangu mzazi anaitwa Bibi Aisha.
Ndio.
Napenda kumshukuru mjomba wangu na ndo kocha wangu anaitwa Mshamu au Lugumbashi. Napenda kuwashukuru sana. Lakini huu mchezo ulikuwa mzuri na utawala. Sema ndio hivyo mchezo, amenizidi maarifa fulani, basi nimepoteza hili lakini linalokuja naweza kushinda hilo.
Unaweza kushinda. Hii ni mara ya kwanza kucheza na Adam Yahaya. Ubora
Hii ni mara yangu ya kwanza, alafu ni bondia mkubwa huyu sana.
bondia mkubwa, ubora wa Adam Yahaya katika pambano lako leo ilikuwa ni nini?
Ilikuwa mimi nimpige mapema sana, lakini katika mazingira ndio hivyo ya mchezo, si unajua kila kitu kinaenda kwa Mungu anavyopanga.
Yeah.
Alafu ukizingatia yule pale, mimi na imani afungi, mimi nafunga vifungo vyote ya mwezi wa Ramadhani tangia ulivyoanza.
Yeah. Malele umewakilisha vizuri wilaya Temeke, sio mbaya. Tutapata nafasi pia kuweza kupiga na story tena na kushukuru sana. Tuendelee kupata nafasi pia kumtazama Kennedy Ayo ambaye pia anawakilisha wilaya Temeke, au sio? Kennedy Ayo dhidi ya Saidi Ndimilo, huyo ni uzito wa super welterweight kilo 69 kutoka Yombodovia. Hiyo ni Yombodovia dhidi Tandika Davis Corner, sawa. Tandika Davis Corner dhidi ya Kennedy Ayo ambaye anatokea Temeke, wilayani Temeke, maeneo ya Keko, ambaye yeye anawakilisha. Nikwambia tu kama unatazamaga kipindi cha Dimbani na vipindi vya dakika 60 unamwonaga mchambuzi mzuri makini ambaye anayewakilisha TV3 anaitwa Juma Ayo. Huyo ni mdogo wake ambaye yeye yuko red corner, amevalia bukta yenye manjano kidogo, bukta kama ina wekundu na manjano pembeni. Lakini pia ndugu yetu Saidi Ndimilo ambaye anatokea maeneo ya Tandika amevaa bukta nyeusi yenye manjano pembeni, ambaye nimeambiwa hapa na Charles Mayeye anatokea Tandika na uzito wa kilo 69. Hiyo ni raundi ya pili ambayo inawakilishwa na Kennedy A dhidi ya Saidi Ndimilo. Ni pambano yenye raundi sita, ni pambano la sita mpaka sasa hivi kwenye usiku wa kizazi jeuri. Tunaona burudani toshelevu kupitia TV3 tu pekee. Tunaweza kuona masumbwi yanatoka kwa pande zote mbili. Tujue Juma Ayo anachambua mpira. Sasa tumuone Kennedy Ayo ni mkali kwenye ngumi. Kennedy Ayo ukimwangalia mavazi yake ananikumbusha mtaalam Mike Tyson. Mike Tyson anapigaga vibukta vyake vidogo vidogo hivi. Uzuri kabisa ni pambano ambalo linaingia kwenye historia. Saidi Ndimilo ni kama anamwachia. Ukiangalia hao wote ni uzito wa super welterweight, ni kilo 69, lakini ukiangalia kimaumbile ni kama Saidi Ndimilo ni kama Ana mwili mkubwa lakini hiyo haimaanishi kwamba uzito ni tofauti. Sheria za masumbwi haziruhusu mabondia wenye uzito tofauti kupigana. Nimependa sana confidence ya Kennedy Ayo. Ya, jabu yake inatembea vizuri, light inatoka, ana uwepesi. Lakini inabidi awe makini sije kumkuta kama ambavyo amemkuta ndugu yangu Charles Malele ambaye alikuwa anajiamini sana. Kwa anajiamini, anatembea vizuri. Nimependa footwork yake Charles Malele, lakini haikuweza kufanya pambano liweze kuisha kwa vile ambavyo tulivyopangia. Imeniuma mimi mwenyewe natokea wilaya Temeke. Juma Ayo nafikiri sasa hivi atakuwa tazama TV3 akiweza kumtazama mdogo wake akiwa anamwakilisha. Wote naona wapo katika usimamaji mzuri wa orthodox, kitanguliza miguu yao ya kushoto. Mabondia wengi kiasilia wengi wanasimama katika stance ya orthodox kwa sababu wanatumia upande wa kulia sana.
Mwisho wa round ya pili, mpambano wa round 6.
Changanya.
Round ya tatu.
Star Times kingamuzi kikongwe kinakuletea masumbwi. Kennedy Ayo dhidi ya Saidi Ndimilo, round 6. Kennedy Ayo ndo huyu anatupia vitu hapo akiwa red corner, bukta yake ikiwa na ufito wa manjano. Jabu yake imeshikiliwa na Saidi Ndimilo. Kushikiliwa kwa jabu manake ni kwamba Saidi Ndimilo ameonyesha kwamba kuna shida kubwa anaipata. Kennedy Ayo, tulivu mkubwa kwa Kennedy Ayo. Hii ni raundi ya tatu. Saidi Ndimilo kutokea Tandika dhidi ya Kennedy Ayo, pambano la uzito wa kilo 69 super welterweight. Kwenye raundi ya tatu imepita jabu, haijamsumbua na haijafika kabisa, haijafika kabisa. Nimependa utulivu ambao umeenda kwa mabondia wote. Nafikiri pambano lililopita la kati ya Charles Malele dhidi ya Adam Layaya liliweza kutoa funzo kidogo kwamba utulivu unahitajika. Light nzuri kutoka kwa Kennedy Ayo imefika kwa Saidi Ndimilo ambaye anatokea Tandika. Ni pambano lenye utulivu mkubwa, pambano wa raundi 6. Sasa Kennedy Ayo hiyo amnaga inaitwa hiyo. La ngumi kutazama, sio uwe kwenye ulingo. Penda sana utofauti wa ajabu. Ukiona utulivu kama huu inamaanisha tu ni kwamba kila bondia ana hofu na mwenzake. Ukiangalia mabondia wote wakimbiane ni kama wamefungamana. Safi. Saidi Ndimilo blue corner huyo kijaribu kulipima tumbo la Kennedy Ayo. Je, una tumbo zuri? Na kama wewe ni bondia lazima una tumbo zuri. Kama utakuwa una tumbo zuri ni ngumu kuweza kuvumilia ngumi. Na kuwa na tumbo zuri maana yake ni ufanye mazoezi. Hemedi Amidu dhidi ya Saidi Bakari ambaye anatokea B Combination. Hemedi Amidu akitokea Knuckles, wakiweza kutoshana nguvu. Lakini pambano la tano ulimshuhudia kati ya Adam Yahaya dhidi ya Charles Malele kutoka Mtongani Flightweight, na aliweza kuisha kwa raundi kadhaa tu baada ya Adam Yahaya kuweza kushinda kwa knockout. Nimependa hiyo. Kennedy Ayo amekataa mwili mzima. Muda mwingine watu wa masumbu anakuwa na tambo nyingi. Kennedy Ayo, jabu inatoka vizuri. Jabu inatoka vizuri. Kennedy Ayo anayewakilisha Keko kutokea maeneo ya Kumbilo, Kumbilo Gym, lakini Saidi Ndimilo anatokea zake Tandika. Jimu yake iko Tandika, lakini yeye anatokea Yombodovya. Yombodovya akizunguka nyuma uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere pale ndio inapotokea huko. Katikati ya wilaya Temeke na Ilala. Sasa sijajua yeye maeneo yake anayoishi yapo upande wa Ilala ama upande wa wilaya Temeke. Pima tumbo vizuri kabisa Saidi Ndimilo. Ile wataalamu wa masumbwi anakuambia ameogelea. Kennedy Ayo ameogelea kwa sababu light yake haikuweza kufika sehemu nzuri kabisa. Na inasemekana kwamba nilimsikia akituambia mtaalam Rashid Matumla kwamba kirusha ngumi ikiwa imeenda bila kufika katika eneo husika ni kama inapunguza nguvu, inachosha mwili. Pambano la Kennedy ni pambano ambalo linaonekana kuwa na mbinu technical ziko nyingi sana sana, kitu ambacho pia kinaonyesha ishara kwamba ni mabondia wenye ubora mkubwa, lakini pia ni mabondia ambao wamekomaa kwenye masumbwi. Utulivu mkubwa kutoka kwa Kennedy Ayo na Saidi Ndimilo. Nimependa kona zote zimekuwa na utulivu, zimeacha watu wacheze ngumi, uoni kabisa wale maseka ndio wakizurula pembeni mwa ring, pembeni mwa ulingo, na maanisha uwaoni. Ndimilo yupo kwenye umakini zaidi, ndio maana ukiangalia hata huyo ni second wa Ndimilo, kinongoneza taratibu, lakini alishawahi kuniambia Rashid Matumla kwamba kuna muda unakutana na ngumi za masikio, unakuwa usikii chochote ambacho unapata nafasi ya kuelekezwa na second wako ama mashabiki ambao wanakushabikia. Subscribe pale ili vitu vyote vya kwako.
Round ya tano.
Raundi ya tano tunaelekea kabisa kwenda kukamilisha kwenye ile raundi yetu ya sita. Baada hapa ndio tutajua nani ambaye ameshinda, na nafikiri majaji wote watatu watakuwa katika umakini zaidi, kwa sababu hili ni pambano ambalo limekuwa na changamoto, kwa sababu hakuna bondia ameonekana kuwa dhaifu. Saidi Ndimilo amedondoka na amefuta, na inaonyesha ishara ya kwamba yuko vizuri, lakini hii ni credit kubwa ama pointi zinaenda kwa upande wa Kennedy Ayo ambaye mshikaji wetu, mfanyakazi wetu wa TV3 Juma Ayo ni mdogo wake. Kiangalia asili na kuonyesha kweli hawa ni Watanzania asili. Kiangalia rangi ya Kennedy Ayo, rangi ya Juma Ayo na kuonyesha katika hii raundi ya tano inaonyesha kabisa Saidi Ndimilo amekuja na utofauti mkubwa, kwa sababu pia anataka kuonyesha tumbo linatafutwa, jabu imeenda kutumboni, na sijaona Kennedy Ayo kushika kabisa. Mabondia wote wana gadi nondo. Ninapomaanisha gadi nondo, kama unazijua zile nondo zinatumika na Wachina kujengea madaraja ama flyover zile, ndio hizo sasa zinawekwa kwenye mapaji ya uso. Ngumi za kisayansi kabisa kutoka kwa Kennedy na Saidi Ndimilo. Sayansi inamaanisha ule ubora. Hakuna makonde. Hakuna makota. Makota ni yale masumu ambayo yanarushwa kono zima. Hapa hatuyaoni hapa. Wanaume light nzuri kabisa na jabu nzuri kutoka kwa light imeingia na imemsumbua Saidi Ndimilo. Imeingia kwenye upande wake wa kulia. Jabu nzuri pia. Jabu nzuri pia kwa Kennedy, anapasha Kennedy. Hivi vitu tunavionaga kwa Manny Pacquiao, leo tunaviona pia kwa Kennedy Ayo. Jabu imeingia hayo. Nilichokipenda kwa mabondi yote wawili sio rahisi kuingilika. Ni kama anapeana time hivi. Light yake imeishia tumboni. Nafikiri ni pambano ambalo litakuwa ni gumu sana kwenye maamuzi kwa majaji wote watatu, kwa sababu limekuwa na ishara ya kuonyesha ubora wa pande zote mbili katika kila wakati. Lakini Kennedy Ayo amejaribu kuingia zaidi.
Mwisho round ya tano.
Lakini nimeona kama Kennedy Ayo amesukuma. Hii ni raundi ya mwisho kabisa.
Round ya sita na ya mwisho.
Mimi mpaka sasa hivi nina kigugumizi, sijui ni nani ambaye ameongoza. Ameingia vizuri kabisa Ayo. Ni pambano ambalo limewafanya kila kona kuwa kimya, kwa sababu kila mtu anaonekana kuwa bora. Hakuna unyonge katika masumbwi, na hii inaonyesha tuna takriban bauti 13 katika usiku wa kizazi jeuri. Bauti zote zimebebwa na pambano la kati ya Haidari Mchanjo dhidi ya Baina Mazola, pambano la raundi 10. Leo utaweza kulitazama kupitia TV3. Ni Feather Weight ambapo leo utapata nafasi ya kuweza kulitazama kupitia TV3. Ndio tunalisubiria kwa amri kiweza kutukamilishia siku ya uzazi, siku ya kizazi jeuri. Kennedy Ayo vizuri kabisa, combination left and right zinatoka. Hii ni ushawishi mkubwa kwenda kwa majaji, na Saidi Ndimilo ni kama anaonyesha kukubali. Ukimwangalia kimaumbile, Saidi Ndimilo anaonyesha kuwa yuko vizuri kifizikia dhidi ya Kennedy Ayo, lakini haijakuwa ishara ya kwamba ataweza kuongoza. Ngumi nzuri sana kwa Kennedy Ayo tunaziona hapa. Kuna tatizo kidogo kwenye kifaa cha kupigania ama glove ya Saidi Ndimilo, ni kama ilikuwa imefunguka zile bandage ambazo zimefungwa vizuri. Refa ameweza kuona kwa mapema, ameweza kumweka sawa. Ni kama majogoo sasa wamefikiana kwenye vichwa kwanza. Wanaume kazini ndio hiyo. Angalia sura ya Saidi Ndimilo inakuonyesha ishara gani? Inakuonyesha kama ni mbombo ngafu Wanyakyusa anakuambia. Mbombo ngafu. Mbombo ngafu Kennedy Ayo anaonekana kuwa stamilivu kweli kweli. Arudi nyuma kati tamaa. Lakini sura ya Saidi Ndimilo inaonyesha kwamba ni mbombo ngafu. Sijajua huko Tanga naitwaje. Nafikiri Iringa na unsa yetu Kasimili atatuambia baadaye. Lakini Wanyakyusa anakuambia mbombo ngafu, kazi ngumu. Ni kama Saidi Ndimilo anataka kulimaliza hili pambano kwa kuzuia zaidi. Mpaka sasa Kennedy Ayo anaonekana kwa right left imefika vizuri kwa Kennedy Ayo, usugu unaendelea kuwa mzuri. Right imeingia. Kama Saidi Ndimilo angekuwa na uwezo wa kujaribu kutengeneza mashambulizi ya moja kwa moja. Pambano limemalizika.
Mwisho round ya sita na ya mwisho.
Ni raundi ya sita na ya mwisho, pambano kati ya Kennedy Ayo red corner mwenye bukta ambayo ina alama za manjano, Saidi Ndimilo blue corner mwenye bukta nyeusi yenye rangi nyekundu, uzito wa kilo 69 super welterweight.
Alright, ladies and gentlemen, ilikuwa ni real fight kutoka hapa Manzese Tip Top, Dar es Salaam, na kila mtu alishuhudia round sita zimemalizika, uzito wa super welterweight ambapo Kenneth Ayo alipambana dhidi ya Saidi Ndimilo, ambapo pambano hili kufuatana na maamuzi ya majaji, judge namba 1 Ibrahim ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2 Sakwe Mtulia ametoa point 59 kwa 58. Judge namba 3, ladies and gentlemen, Abdallah Neneko ametoa point 57 kwa 57. Mshindi kwa majority decision ni Kenneth Ayo kutoka kona nyekundu.
Kennedy Ayo ameweza kuiwakilisha Keko vizuri kabisa kwa sababu ameweza kupata ushindi wa pointi dhidi ya Saidi Ndimilo. Ni mabondia wote ambao wametokea wilayani Temeke.